Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, umetupatia kibali, lakini pia umenipa kibali kusimama mbele ya watumishi wako siku ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema yako tu. Pokea sifa Bwana. Mtoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika hapa tusikie kutoka kwako. Jambo jingine Bwana, ninaomba neema yako sasa ukanisaidie nikazungumze yale ambayo umeyakusudia sawa sawa na mapenzi yako jioni ya leo. Mimi nipungue zaidi, wewe uongezeke Bwana. Uongezeke Bwana, uongezeke tena. Uongezeke Bwana. Nisionekane mimi, uonekane wewe. Uinuliwe wewe zaidi Mfalme. Ninakushukuru kwa sababu ndivyo itakavyokuwa. Na yoyote atakayoendelea mahali hapa Bwana, yawe ni yale ambayo umeyaruhusu yapite kwenye kinywa changu kama chombo, ili kwamba watumishi wako wakajengwe nayo. Kanisa lako Bwana, tunakuhitaji. Zaidi ya yote, shetani ana mamlaka, maana nguvu umetupatia. Ninakushukuru kwa sababu uponyaji wako unaendelea kufanyika katika maisha yetu ya kiroho na kimwili kupitia kongamano hili. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, wote tuseme amen. Amen. Nimesema nitazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu na kanisa la Kristo. Mungu kupitia Yesu Kristo baada ya kazi ambayo Kristo aliifanya duniani, Yesu alipomaliza kazi yake hapa duniani, maandiko yanasema ya kwamba akawa tayari sasa kuondoka. Lakini wakati Yesu anajiandaa kuondoka, alizungumza mambo fulani kwa wanafunzi wake. Kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari wa kwanza, kuna kitu ambacho Yesu anakisema, anawaambia wanafunzi wake. Maana baada ya kuambia sasa mimi nimemaliza kazi naondoka, wanafunzi wake wakaingiwa na hali ya sintofahamu katika maisha yao. Lakini Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, kwa kuwa ninyi mnamwamini Mungu, basi mniamini na mimi. Wanafunzi walianza kuwaza kwamba Yesu anaondoka. Katika fikra zao walikuwa na kumbukumbu ya matendo makuu ya Yesu Kristo aliyokuwa anayatenda. Wengine walikumbuka jinsi ambavyo Yesu alimfufua Lazaro. Wengine walikumbuka jinsi ambavyo Yesu alitembea juu ya maji. Wengine walikumbuka jinsi ambavyo Yesu aliponya wagonjwa wa kila aina. Wengine walikumbuka jinsi ambavyo Yesu alifufua wafu. Wengine walikumbuka kwamba huyu Yesu anayeondoka, kuna wakati tulikuwa na njaa, tulihitaji chakula cha kimwili, lakini Yesu akatupatia mikate michache akaiombea, na baadaye umati wote ukala pamoja na samaki, wote wakashiba. Sasa watu wakawa wanawaza, huyu Yesu anaondoka, tutampata wapi mtu kama huyu? Maana Yesu anaondoka na hakuna awezaye kutenda yale aliyokuwa anaweza kuyatenda. Huzuni ikawaingia watu. Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Namba moja, kwa kuwa ninyi mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mara pengine Yesu akasema, sitawaacha ninyi yatima. Msifikiri mtabaki peke yenu kama mnavyofikiria. Ninyi ni marafiki zangu, siwezi kuwaachaniza. Ninyi ni ndugu zangu, siwezi kuwaacha. Hamtabaki yatima, hamtabaki ukiwa. Akawaambia hamtabaki kama mayatima. Mimi huyu ninakwenda, lakini ninarudi kitambo kidogo, narudi kwenu. Kwa namna ambavyo pengine mlifikiri hii namna ya kwanza niliyokuwa nayo ni njema zaidi, lakini ninakuja kwenu kwa namna njema zaidi kuliko hii ya kwanza. Sijui kama mtu anaelewa kitu ninachokisema hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa wakati ule wanafunzi walikuwa wanatembea na Yesu katika hali ya kibinadamu, wanaonana katika mwili. Mambo mengi angeyafanya Yesu, lakini mambo mengi wangeshindwa kufanya wanafunzi. Miujiza mingi angefanya Yesu, lakini wanafunzi hawawezi kufanya miujiza. Sasa Yesu akaona inanipasa mimi niondoke kwanza, alafu nije kwa namna nyingine. Hiyo namna ni namna ya utukufu mwingine, kwa sababu nimekusudia kujitukuza kupitia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka wanafunzi wengi wa Yesu katika maandiko, wengi walikuwa na hofu na mashaka taabu zilipotokea. Wengi hawakuwa na uwezo wa kukemea pepo likaondoka. Wengi walidharauliwa wakaonekana si chochote. Sasa Yesu anawaambia nakuja kwenu kwa namna nyingine. Yesu baada ya kuondoka, ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 8, aliwaambia hivi, huyu Roho Mtakatifu ambaye ndiye mimi, kwa njia hiyo, maana mimi kwa njia hiyo naweza nikakaa ndani yako. Yaani Yesu atakapobadilika katika mfumo wa roho, ndipo anaweza akakaa kwenye roho ya mtu. Na ndiyo maana tunapomzungumzia Roho Mtakatifu tunamzungumzia Mungu akaae ndani ya watu wa Mungu. Sijui nimeeleweka? Watu walionunuliwa kwa damu ya Yesu wanapewa roho ya Mungu. Roho ya Mungu ni kitu ambacho kinamtambulisha yule mtu ya kwamba ni mali ya Mungu. Yaani anayeweza kununua mali ya Mungu na kuweka chapa kwamba hii ni mali ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Sasa maandiko yanasema mtapokea nguvu. Ile Matendo ya Mitume sura ya 2, wameketi, Bwana amewaambia wasubiri mpaka watakapopokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Wakiwa kwenye chumba cha juu, maandiko yanasema Roho wa Mungu akashuka katikati yao. Na baada ya hapo ndipo tunaliona kanisa ambalo linamwakilisha Kristo, na matendo ya Kristo yanaanza kuonekana kwa Petro. Matendo ya Kristo yanaanza kuonekana kwa wanafunzi. Wanaanza kutenda kama Kristo kwa sababu Roho wa Kristo yuko ndani ya Wakristo. Nataka nianze kusema hapo kidogo. Kanisa haliwezi kuwa na nguvu kama likimkataa Roho Mtakatifu. Tuhubiri jumbe zote tulizo nazo, lakini nguvu ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Niseme sentensi, Yesu bila Roho Mtakatifu asingeweza kukamilisha kazi ya Baba. Na ndio maana Yesu alikubali pamoja na uungu wake kukaa chini ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. Haijalishi ni kiwango gani cha upako ulionao, haijalishi ni kiwango gani cha heshima ambacho Mungu anaweza akakupa, lakini hayawezi kuondoa nafasi ya Roho Mtakatifu. Narudia tena, Yesu pamoja na uungu wake, katika Wafilipi anasema yeye alikuwa yu namna ya Mungu. Jamani, Yesu ni Mungu kamili. Narudia, Yesu ni Mungu kamili. Wachungaji, Yesu ni Mungu kamili. Maaskofu, Yesu ni Mungu kamili. Mitume, Yesu ni Mungu kamili. Haijalishi wewe unatenda miujiza kiasi gani, lakini nataka nirudie hii sentensi ya kwamba hiyo haiondoi Yesu kuwa Mungu kamili. Hiyo namba moja. Namba mbili, pamoja na uungu wake Yesu alikaa chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Haijalishi ametoka mbinguni, lakini kuna mtu anawaongoza wanaotoka mbinguni. Yaani waliotoka mbinguni yuko mtu anawaongoza. Haijalishi anakaa karibu na Mungu kiasi gani. Warumi 8:14 maandiko yanasema wale wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Maanake mpaka uwe mwana wa Mungu lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Sasa kanisa limewekwa chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu. Mimi nihubiri kwa viwango ambavyo pengine ni vikubwa sana, haimzuii Roho Mtakatifu kuniongoza. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nimekutolea mfano juu ya Yesu pale. Maandiko nitayasoma tu huko mbele. Si ndio tumeanza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Roho Mtakatifu, hata kama umeenda mbinguni leo ukarudi duniani, yani unapofika duniani umetoka mbinguni, lazima ukubali kukaa chini ya Roho Mtakatifu. Hata umetoka karibu na Mungu kiasi gani, kama unataka kuishi, kaa karibu na Roho Mtakatifu. Yani kubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sikia, usitukuze upako kuliko Roho Mtakatifu, kwa sababu upako huo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Manake ni Roho ndiye atendaye kazi. Hatutukuzi kilichotokea, tunatukuza anayesababisha vitu kutokea. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Sasa kanisa la Kristo unalijuaje?
Kanisa la Kristo linajulikana na linatambulishwa na Roho Mtakatifu. Ili uwe wa Kristo kweli, maandiko yanasema asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio wa nani? Sio wa Kristo. Maanake usipokuwa na Roho wa Kristo, na tunapomzungumzia Roho wa Kristo ni yule Roho aliyemuongoza Kristo akiwa duniani. So nahitaji kuitenda kazi ya Mungu duniani, haina haja ya kumkopi askofu wangu. Nina sababu ya kutulia chini ya Roho Mtakatifu, kwa sababu utaratibu wa utumishi hapa duniani, kama unamtumikia Mungu kweli, utaratibu wa Mungu, ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima ukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo mbele utagundua Mkristo ukiokoka, cha kwanza usiombe nyumba, usidai nyumba. Hivyo ni vitu vidogo sana. Katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 3 na ule mstari wa 13 kuna vitu vinazungumzwa mpaka wa 14. Anasema naye alituokoa, alitukomboa kutoka katika laana ya Torati ili afanyike laana kwa ajili yetu. Lakini ule mstari wa 14 sitaki kusoma yote. Mwishoni kule anasema ili baraka za Ibrahim ziwafikirie mataifa, manake ziwaijie watu wa mataifa wapate kupokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani unapookoka ulichoambiwa kukidai sio gari. Unapookoka cha kwanza kitakachokutambulisha ya kwamba wewe ni mali ya Mungu ni Roho wa Mungu. Manake ni kudai Roho Mtakatifu. Ni hasara sana kuokoka nikaimba vizuri bila Roho Mtakatifu. Ni hasara sana nikaokoka nikapewa upako bila Roho Mtakatifu. Ni hasara sana nikawa na jina kubwa lakini Roho wa Mungu hakai ndani yangu. Hasara sana. Sikia, heshima vyote vitapita, magari vyote vitapita, majumba mazuri yote yatapita. Aliyewekeza akakaa na Roho wa Kristo, huyo ana sababu ya kurithi nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Watumishi wa Mungu, kwenye kongamano hili tunatamani miongoni mwa vitu vya msingi utakavyovipokea ambavyo tunasukumwa na Roho wa Mungu tukuambie kwamba ni vya faida, miongoni mwa mambo hayo ni kuhakikisha ya kwamba unamaliza kongamano umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani haleluya. Yaani usifurahi kufanya huduma yako pasipo Roho Mtakatifu. Usifurahi. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu kubwa sana ambayo hakuna nguvu nyingine inayoweza kuipita hiyo nguvu. Matendo 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema ndipo mtakuwa mashahidi. Naomba ufungue Biblia.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Korintho wa kwanza sura ya pili.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili.
Anza na mstari wa 9, mtumishi wa Mungu.
Taanza na mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Ndiyo. Ndiyo. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho huchunguza yote,
Maana Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata yaliyofumbwa kabisa.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu?
Anasema ni nani katika binadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu?
Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake.
Ndiyo.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Lakini sisi hatupokei roho ya dunia,
Lakini sisi hatupokei roho ya dunia,
bali Roho atokaye kwa Mungu,
bali Roho atokaye kwa Mungu,
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
makusudi tupate kujua tuliyokirimiwa na Mungu. Endelea.
Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
Nayo twayanena. Anasema si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
bali yanayofundishwa na Roho,
bali yanayofundishwa na Roho.
tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Anasema tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili
Mwanadamu wa tabia asili
hayapokei mambo ya Roho wa Mungu,
hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu,
maana kwake ni upuzi,
maana kwake ni ujinga,
wala hawezi kuyafahamu,
wala hawezi kuyafahamu
kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni.
kwa kuwa yanatambulika kwa jinsi ya rohoni.
Lakini mtu wa rohoni
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote,
huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
wala yeye hatambuliwi na mtu. Ishia hapo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Ufahamu wa kimungu umebebwa na Roho wa Mungu. Narudia tena, ufahamu wa kimungu umebebwa na Roho wa Mungu. Manake Roho wa Mungu ndiye anayeweza kuyafahamu mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu hayawezi kutambulika kwa jinsi ya mwili. Mambo ya Mungu yanafafanuliwa na Roho wa Mungu. Sasa maandiko yanasema tunapookoka tunageuzwa, tunapewa nafasi ya kuwa mabalozi wa ufalme wa Mungu tukiwa duniani. Manake mtu aliyeokoka mbingu zinamtambua. Anapokuwa duniani anakuwa balozi ambaye anapaswa awakilishe ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unapatikana kwa watu waliokoka. Kabla watu hawajaenda mbinguni, ufalme wa Mungu, Yesu aliwaambia ombeni ufalme wako uje. Maana yake ufalme wa Mungu uje wapi? Hapa duniani kama uko mbinguni. Sasa mimi na wewe ni balozi ambaye tunawakilisha ufalme wa Mungu. Naomba uelewe vizuri. Napozungumzia balozi, sizungumzii mjumbe wa nyumba kumi. Namzungumzia mtu anayewakilisha ufalme fulani. Kwa maana ya kawaida nazungumzia mtu anayewakilisha taifa fulani. Ukitaka kwenda Marekani sasa hivi Tafuta balozi, ubalozi wa Marekani hapa Tanzania upo. Uende pale, wao ndio wakugongee visa, wakupe ruhusa kwamba unaweza kuingia nchi yetu. Maana wako Tanzania lakini wamebeba mamlaka ya Marekani. Unataka kwenda Marekani, huwezi ukapitia njia yoyote ile unayoijua wewe bila kupata kibali kutoka kwao, hata kama una hela. Sasa sisi tunapookoka, sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Unajua wokovu wakati mwingine watu tunaudharau. Tukisikia watu wanatubeza huko nje tuliokoka, tunafikiri sisi ni watu wa kawaida. Sikia, unapookoka, kuokoka maana yake ni kuhamishwa. Kuokoka maana yake ni kupewa mamlaka. Kuokoka maana yake ufalme unakaa kwako. Kuokoka maana yake Mungu anapatikana kwako. Kuokoka maana yake ni kumiliki, ni kuwa juu ya vyote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana ni waliookoka tu ndio wanapewa mamlaka. Sasa mimi na wewe ni balozi wa Kristo. Tunawakilisha ufalme wa Mungu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu ndiye anayemchonga mtu. Na yule mtu atafika kwenye viwango vya kumfanana Kristo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Anayeweza kuondoa tabia za asili akaziua ndani ya mtu ni Roho Mtakatifu peke yake. Anayeweza kukutoa kwenye mfumo wa hali fulani ambayo imekamata watu wa maeneo fulani ni Roho Mtakatifu peke yake. Kuna mahala huwezi ukatoka mtumishi kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Kuna vitu huwezi ukavijua. Wakati Yesu anauliza watu wananisema huko nje na ninyi mnanitambua kama ni nani? Ni Simoni, si ndio? Ni Simoni. Alipozungumza kwamba wewe ni mwana wa Mungu, akasema hivi, hakika nimegundua ya kwamba si mwili na damu na nyama vimekufunulia haya, ni Roho wa Mungu. Sikia, mambo ya rohoni hayawezi kujulikana kwa mtu mpaka yule mtu aingie rohoni. Na ni Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kulisaidia kanisa kumjua Mungu. Na tukitembea naye tutaona faida. Roho Mtakatifu anao ujumbe kwa ajili yako. Roho Mtakatifu anayo message ninaposimama jukwaani. Yeye ndo anajua leo message gani inatakiwa iwafikie watu. Roho Mtakatifu ni mwalimu, anafundisha kila eneo. Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akianza kutenda kazi, huwa wakati mwingine akili yetu ya kibinadamu haiwezi kukubaliana, kwa maana haya yamefichwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yamefichwa. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Wapendwa, tunatamani kwenye kongamano hili, yani tamani kuongozwa na Roho Mtakatifu sana. Huwezi ukaingia kwenye mashindano ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Bwana akiwa anakaa ndani yako, Roho wake anakaa ndani yako, utaanza kuona vitu vinabadilika. Atakufundisha utoe nini, atakufundisha uongeeje. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuyafunua mambo ya rohoni au mambo ya kimungu. Hakuna namna nyingine. Ndio maana leo wahubiri mnadandia dandia tu ma message.
Kwa nini? Tumekataa maongozi ya Roho Mtakatifu. Unalipuka na kitu ambacho hujapewa. Unalipuka na kitu ambacho sio cha kwako. Shida iko wapi? Roho Mtakatifu tumekataa kumpa nafasi. Jamani, mimi nafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Nyosha mkono wako juu. Ndio sehemu yangu. Mimi nitazungumzia hapo tu. Haleluya. Haleluya. Yaani Roho Mtakatifu tukimpa nafasi, tutaona vitu vinatokea katika maisha yetu. Tutaviona vitu vingi vinatokea katika maisha yetu. Kwa sababu Roho wa Mungu amepewa nafasi. Mpendwa, utasimama kufanya huduma, iwe ni ya uimbaji, utasimama kufanya huduma, kipawa chochote ambacho Mungu amekupatia, utafanya vitu. Yaani katika hali ya kawaida ni kama vile hujafanya chochote, lakini vimefunikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna uwepo wa Mungu. Kwa sababu uwepo wa Mungu unatembea mahali ambapo Roho wa Mungu yupo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kwa tafsiri nyingine, Roho wa Mungu ndiye aliyebeba uwepo wa Mungu. Hakuna mahala utakuta uwepo wa Mungu na Roho wa Mungu asiwepo. Manake Roho Mtakatifu alipo, lazima na uwepo wa Mungu uwepo. Na ili mambo ya kiroho yaende, lazima uwepo wa Mungu uwepo. Penye uwepo wa Mungu hakuna migogoro. Penye uwepo wa Mungu hakuna vita. Penye uwepo wa Mungu magonjwa yataondoka tu, umaskini utaondoka tu. Yaani tunachotakiwa ni kutafuta uwepo wa Mungu. Full stop. Tunapoupata uwepo wa Mungu, utajiri tumeupata, uponyaji tumeupata, mafanikio tumepata, kama ni shule tutasoma, chochote tunachokitaka kitapatikana, kwa sababu mahala Mungu alipo kuna vyote. Sijui kuna mtu anaelewa? Mahala Roho wa Mungu alipo, hapo ndipo kuna amani, hapo ndipo kuna utulivu. Ni hivi, utaimba kama kawaida tu, lakini kuna uwepo wa Mungu, Roho wa Mungu ndani yako. Hicho kitakutenganisha na watu wengine. Naomba tusimame. Roho Mtakatifu ni wa maana sana. Roho wa Mungu anafunua mafumbo, anatufunulia. Wakati mwingine kuna kiwango fulani cha utoaji Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tuko pamoja. Yaani huduma zetu zikae vizuri. Roho wa Mungu anahitajika. Anahitajika sana. Na sijajua kwa kiwango gani, mtumishi. Sijajua kwa kiwango gani Roho wa Mungu umempa nafasi. Tunatamani kuona tunampa nafasi Roho Mtakatifu. Tunatamani sana. Tunatamani kuona tunampa nafasi Roho Mtakatifu. Shusha hai za hizo mic. Nyosha mkono wako mwili juu. Punguza tu iwe chini kama ilivyokuwa mwanzo, chini kidogo. Nyosha mkono wako mwili juu. Tamani kongamano hili. Kama umekuja na haujawahi kunena kwa lugha, hujawahi kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, natamani sana umpe Roho wa Mungu nafasi leo. Watumishi wa Mungu, Kweli tumeokoka, lakini anayeweza kutusaidia katika mambo ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Na sijajua ni kwa jinsi gani wewe unamchukulia Roho Mtakatifu, sijajua. Lakini nikuombe mtumishi, nikuombe mama, nikuombe baba, nikuombe kaka, nikuombe dada, Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko bilioni 1 unayoitamani. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kuliko umati mkubwa ambao ninautamani kwamba Zakaria, siku nikiona umati mkubwa nitakuwa na furaha. Ni kweli, mpango wa Mungu ni kwamba wote waokolewe, wote wamwishie Mungu. Hakuna kinacholeta furaha kuu inayodumu isiyoharibika kama kumpata Roho Mtakatifu. Utatembea katika jangwa lakini hautakuwa na hofu. Utapita kwenye wakati wa kukataliwa na kunenwa vibaya, wewe utafurahi na kushangilia. Roho wa Mungu anapokuwa kwako ni faraja tosha. Roho Mtakatifu ni nguvu inayoweza kutusababisha sisi kuishi zaidi. Kanisa, tamani sana kujaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya vitu vyote tunavyovitaka, ni zaidi ya vitu vyote tunavyovitamani. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sauti yake ni ya tofauti, maneno yake ni ya tofauti. Akisimama mbele yako hakuna atakayekuwa juu yako. Maandiko yanasema Mungu akiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu yetu? Utamtumikia Mungu kwa furaha, kwa sababu Roho wa Mungu umempa nafasi. Kama kuna mtu yuko mahali hapa anatamani, inawezekana ni mmoja, unatamani kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, naomba uinue mikono yako zaidi juu, alafu piga hatua, sogea hapa mbele. Sogea tu, usiogope. Tunatamani sana ushibe vitu vya rohoni. Na Roho wa Mungu akishakaa ndani yako, kuna vitu vya maana ambavyo utavipokea katika maisha yako. Nyosha tu mkono wako kwa Bwana. Kama upo, sogea hapo. Unatamani. Na kusubiri kama upo. Kijana, binti, mama, sogea tu kama upo, unatamani kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Karibu nikukaribishe. Tuombe kwa ajili yako. Hata kama wewe ni mtoto, wewe sogea. Nyosha mikono yako tu pale ulipo. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Ninatamani uwepo wako katika maisha yangu. Ee Mungu, ninaomba neema yako iliyo kuu juu ya maisha yangu. Roho wako Mtakatifu atakapokaa kwangu, akatembea nami, Ee Mungu, maisha yangu yatakuwa mfano wa mbingu duniani. Natamani kuyaishi hayo maisha. Roho Mtakatifu, ninaomba chukua nafasi ndani yangu. Chukua nafasi ndani yangu. Nisaidie. Nisaidie sana. Ninaomba neema hii isinipite. Niongozwe na wewe. Nitembee na wewe. Niishi na wewe. Nitende na wewe. Maisha yangu yasibaki kama yalivyokuwa. Roho Mtakatifu, Ninaomba, ninaomba usinipite jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo.
Ninaomba, ninaomba usinipite jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo.
Sema nami tena, fanya kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena.
Sema nami tena, fanya kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena,
Sema kwa sauti, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena.
karibu kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena, karibu kwangu tena.
Nifundishe tena, nielekeze tena, nisaidie tena.
Nifundishe tena, nielekeze tena, nisaidie tena.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Hebu inua sauti yako, omba kwa maneno yako mwenyewe.